Gari zimeanza kuingia. Nikamwambia hebu niangalie ni nini inafanyika, sababu hiyo ni gari ya DCI wa Buruburu. So mimi kutoka nje nilipatana na askari ameshika safari boot na zimeloa damu. Nikawauliza ako wapi? Juu sasa wote washashuka kwa magari na simuoni. Nika sense ama aliumizwa mguu, labda wamemwacha mahali kwa hospitali. Akasema hiyo njia Karue amepitia hata sisi tutaipitia. Nikamuuliza njia gani? Akaniambia Karue ametuacha.
Hey, oh, Oburio waku. Ine wikite magegania.
Hello guys, habari yenyu? Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. As you can see all today I'm wearing a shirt, my shirt, my new shirt ambayo ina represent my channel na ID, msiseme ni kufake, ambayo yangu ni Lucy Nyawira Ministry of Hope. And I always tell you whenever niko kwa platform mnajua ni kitu poa, kitu tamu ambayo inakuja. Thank you, stay tuned. Watu wangu, kama vile ninawaambianga, mimi nasemanga nikiwatafutia mtu awaongeleshe ama niwatafutie mtu mumuone, mnajua siwezi angusha show. Leo niko na mwanadada ambaye ni mrembo sana na ni a woman of God, a big counselor mwenye naweza taka nyinyi wote mumu. Sitaki kumuintroduce sana, but nataka yeye mwenyewe atajiintroduce. But mimi nataka mumusikilize, muone ni mtu mwenye ametoka mahali, Mungu amemtoa mahali na akamfikisha mahali. Madam Florence, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Unajua tumesanitize.
Yes.
Wakona wale wananiambianga kwa hii show hatuja sanitize.
Hatuja sanitize.
Waambie tumesanitize.
Already. Hata mask ni kutoa tumetoa sababu ndiposa waweze kutusikia.
Yeah. Na kukuona.
Ehe.
Aki mimi nashukuru Mungu.
Nashukuru pia.
First of all, before tuingie, ningetaka kwanza uwasalimu na uambie wewe ni nani.
Ehe.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Nashukuru sana kunipa fursa hii ya kuja katika hii platform yako ya Lucy Nyawira Ministry, na unaenda mbali.
Yeah. Yeah. Ministry of Hope. Asante.
Unaenda mbali sana.
Asante.
So nakusalimia sana mtazamaji wetu wa Lucy Nyawira Ministry of Hope.
Yeah.
Na siku ya leo nimekuja hapa. Majina naitwa Florence Wairimu. Wengi wanapenda kuniita Peti Peti kwa identify na ile wimbo yangu Peti Peti.
Oh,
Na mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi ni mtangazaji.
Amen.
Mimi ni mwombezi na mambo mengine kama hayo.
Amen. Amen.
Na zaidi ya hayo nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Nimefika hapa sababu tulikutana mahali na Lucy Nyawira nikifanyia watu counseling.
Amen. Amen.
Nikipeana hiyo hadithi yangu, alafu kisha ni tunaomba na watu.
Ni ukweli.
So nashukuru sana kwa kuniita.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Na asanti sana, niseme asanti tena mbele ya kamera sababu uliitikia na wito mkubwa ambapo nilikuambia niko na channel yangu na nikakuprufia na ukaitikia kukuja.
Yes.
Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Na we ni mrembo sana.
Thank you, glory to God.
Umenichapa competition nyingine.
Hata wewe ni karembo tu.
Asanti, asanti. Lakini ni kweli, ni kweli. Unajua, the moment naambianga watu wangu nitaleta mtu kwa kamera, natakanga juu nasikia inaitwa Ministry of Hope. Kuna mahali Mungu anakutoa mpaka mtu anaona ni kweli Mungu kuna mahali alikutoa.
Yes.
The look, you always look like this. Na unajua ni kusurprise. Niliuliza watu wawili watatu venye nilitoka kwa hiyo project ulikuwa.
Ehe.
Nikauliza huyu mama amevaa hivi na amejipodoa hivi ama throughout ndapata hivi. Waliniambia mama ni mkali sana.
Ni weakness.
Ni weakness na anakaanga hivi. Tusikuwe wale wa mama wenyewe tukitoka mahali ndio tuna shine, lakini kwa nyumba siwezi taka kukuona.
Ehe.
Nimefurahia sana Madam Florence.
Thank you so much.
Asante sana.
Yes.
Madam Florence, nataka uambie watu wewe ni wa kutoka wapi, umezaliwa wapi na yani mahali ulitoka, mahali ulizaliwa na pia mahali unaishi.
Yes.
Yeah.
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri County na huko ndio nilisomea na huko ndio nilianza safari yangu ya ndoa na kwa hivyo mimi nilisomea kaunti ya Nyeri Primary nimesomea I think shule tatu.
Wow.
Moja iko Mukurweini inaitwa Gashirero. My parents then wakaenda mahali kunaitwa Mandoya, Mberere. Wakati tulienda huko ilikuwa settlement scheme ya Moi, kwa hivyo hakukuwa na shule. So nilikuwa ninatembea 8 kilometers na unaona ni mtoto wa class 3. So nikaenda Dathi Primary School. Then kukajengwa primary school. Sasa tukarejea tena huko kwa kijiji chetu, so nikamalizia Berere Primary School. Kutoka hapo nikaenda Dathi Secondary, nikamalizia Kabiruini Girls.
Wow.
Kwa hivyo wacha niseme Florence, mimi niliolewa nikiwa umri mdogo sana, umri wa miaka 19. Na ninakumbuka nilikutana na my husband akiwa KU mwaka wa mwisho, alikuwa anamalizia Bachelors of Education, na mimi nilikuwa pia mwaka wa mwisho in high school. So ile harakati niliweza kupata mimba na akaniambia nataka uzae huyo mtoto na utarudi shule. So nilikuwa nimeolewa na an orphan. So yeye akagraduate akamaliza, na harakati ya kutafuta kazi, juu kazi ya walimu ilikuwa chini sana. Kwa hivyo kulipatikana opportunity ya kuingia police force. Kwa hivyo nikawa sasa niko na mtoto wa miezi 4, na kwa hivyo singeweza kurudi shule by then. Kwa hivyo lazima kwanza ningemruhusu aende ile course.
So ulikuwa umeingia ulikuwa umewacha shule ukiwa ulikuwa class Form 4.
Form 4. Form 4 mwaka wa mwisho.
Ulikuwa umefanya exam?
Sikuwa nimefanya exam.
Okay.
So kwa hivyo nikamruhusu akaenda Kenya Police College Kiganjo. In fact they were the first graduates kuingia Kenya Police Force. Hiyo jambo ilikuwa inaniuma sababu mwanzoni sikupenda kazi ya askari. Lakini juu ya ugumu wa maisha ilibidi tu niruhusu. So mimi nikalea mtoto nikaachwa kwa mikono ya the uncle na the grandmother. So akamaliza ile course for 9 months, inaenda kwa 9 months. Then wakaweza kufanya passing out, akatoka na akatumwa katika kituo cha Buruburu. Buruburu Police Station ikiwa department ya CID. So alifanya kazi miaka 3. Tulipewa nyumba pale Harambee Police Line. Wakaaji wa Harambee, Harambee Estate wananijua. Sasa tutazipanda tu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Yes, wakaaji wa Harambee Estate wananijua. Na kwa hivyo after kufanya kazi miaka 3 alikutana na, wacha tu niseme ni hiyo ajali, na akaweza kupigwa risasi akiwa kazini. Kwa hivyo nakumbuka kuna siku alikuwa ameenda kazi Thika na simu ikakuwa imezimika. Ilikuwa kitu saa 7 hivi. So mimi nilipiga simu nikasikia ni mteja. Na ile harakati tu sikuwa ninalala mpaka afike. So nikiwa pale kwenye kiti nikashikwa na usingizi. Nikaingia kwa ndoto. Nikaanza kuona amekufa, amepigwa risasi na amelala na suti nyeusi. Wacha nikwambie, mimi kutoka nikiwa msichana mdogo, Mungu amekuwa ananitumia sana kwa prophecy. Na sana sana hata si kwa ndoto sana, like sasa venye niliota amekufa na hiyo jambo ikakuja kutimia. Mungu tu huniongelesha mambo na inafanyika.
Lakini bado akikuongelesha, bado mlikuwa na yeye.
Bado saa hiyo hajafika kwa nyumba. Hiyo sasa ni ndoto.
Yeah.
Nimeota. Mimi nikiota ndoto nikumbuke. Hiyo inatokaga hivyo.
Oh.
Lakini sasa sikuwa nimeokoka wakati ule. Yet ninaona mambo lakini sijaokoka, so sijajua ninafaa kufanya nini. So nilimgoja na akafika. Nikamwambia mimi, alipata nimelia. Nikamwambia nilikuwa nimeota ukiwa umepigwa risasi, umekufa. Akaniambia sasa unashindaga ukijali nini? Unajua hii kazi yetu ni ngumu sana. Si lazima askari akitoka na arudi.
Ni Mungu tu uturudisha. Kwa hivyo usishindage hapa ukijali.
Sasa anakuweka baridi na sasa ile uoga.
Nikamwambia ni ndoto na ndio imefanya mpaka nikalia hivyo. So hiyo ikaisha hivyo. Hatukuomba. Na after 2 days nakumbuka alikuja usiku moja, it was on 19th of October 2004. Akaniambia kesho nataka uniamshe mapema sana. Kuna kazi tutaenda mapema kuliko wakati ule mwingine. Kuna kazi tunaenda asubuhi. Kwa hivyo nataka uniamshe mapema ndiposa niweze kujiandaa. Nikamwambia ni sawa. So hiyo siku mimi nilijisikia saa 7 ya usiku. Nilikuwa nimwamshe kitu saa 10. Kuamka saa 7 sikupata usingizi. Nikasikia sijui nasikia feelings zinakaa aje. Na ndiposa nilijua ukiingia ndani ya Mungu, yani ukiokoka kuna vitu Mungu huwa ana reveal. Sasa ningeweza kuzama kwa maombi, Mungu angenifunulia hii kitu ndio inaenda kufanyika.
Ni ukweli.
So mimi nilikataa kumuita. Nikaona saa 10 imefika na nimekaa. Nikasikia sitaki kumuita. Saa 10:30 ndio hao askari wamefika. Nilikuwa naishi karibu kwa dirisha. Nikasikia wanagonga dirisha. Wewe si uamke, masaa imeenda. Naye sasa ananiuliza, si nilikwambia uniite jameni? Nikamwambia wewe oga haraka haraka. Akaniuliza kuna kitu inakusumbua? Nikamwambia hakuna, lakini sijui ninasikia aje. So wakatoka, nakumbukanga kulikuwa kumepotea stima. So kufika kona, akaambiwa na driver, unajua nini? Madamu wako tumemwacha amesimama hapo nje. Na mimi naona ni riski sababu bado kuna giza. Unaona ile masaa ya kasaa 11 hapo hiyo kagiza. Kwa hivyo wakarudi. Wakati walirudi akaniuliza ni nini unahitaji, nimeacha pesa kwa nyumba, ninarudi. In fact kwanza leo usitoke kwa nyumba juu alikuwa ameniwekea biashara tu hapo Buruburu. Leo usitoke kwa nyumba, kesho kwanza kuna mahali nataka tuende wewe na mtoto, niko na surprise. You know, sasa kesho ni Kenyatta Day. Nikasema washa tu nijitie nguvu, nikarudi. Akaacha nimeingia na akafunga mlango. So akaenda kazini. Na aliacha ameniambia unipikie ile chakula yangu. Yeye alikuwa amependa sana ugali ya sukuma wiki. So mimi nikabaki, nilikuwa na msichana wa kazi nilikuwa nimempa ruhusa. Kwa hivyo nikapika, nikaweka kwa hot dishes. Mimi sasa nikakaa nikimgoja juu siku dhani kazi wameenda saa 10 wanaweza pitisha hata saa 5. So saa 5 ilifika, saa 6 ikafika, saa 7 news. Nikaona sasa news imesomwa. Kuna askari alipigwa risasi Imara Daima. But it didn't hit me on the head kwamba anaweza kuwa ni yeye. So katika ile harakati kuna mama jirani alikuja. Akakuja, nikaona macho huyo mama alikuwa analia, macho imevura. Nikamuuliza, uko sawa? Akaniambia mimi niko sawa, nafikiria juu ya baba yangu. Nakumbuka that season babake alikuwa mgonjwa. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia mimi nafikiria juu yake, nasikia machozi na analia ukweli. Lakini kumbe mama ametumwa akuje aangalie kama mimi niko na habari mume wangu hayupo. So akaona huyu hakuna kitu hata anashikanisha. So nikamwambia mimi imagine nimeona news hapa. Unajua lazima ukuwe na hiyo feeling.
Ni kweli, ni kweli.
Nimeona news hapa ati kuna askari aliuliwa Imara Daima. Sasa unaona hakuniambia walienda kazi wapi, na kawaida ya askari huwa hakuambii tunaenda mahali wapi. Juu anaweza kuambia tumeenda Machakos umsikie Mombasa. So nikamwambia nimesikia news, nimeona news. Lakini sitaki kufikiria. Hebu nipige simu. Na ninachukua simu, akatoka nje kwanza. Wakati nimesema ati nichukue simu, akatoka nje. Mimi nikapiga simu nikasikia mteja. Akarudi. Kurudi nikamwambia hata nasikia simu ya Karue ni mteja. Sijui nimpigie, na mimi kawaida yangu sikutaka kusumbua bwanangu akiwa kazini. Kwa hivyo nilikaa dakika 2, nikaona gari zimeanza kuingia kwa compound. Nikaona ndio hiyo gari ya DCI.
Madam Deputy DCI wake. Ai, gari zimeanza kuingia. Nikamwambia, hebu niangalie ni nini inafanyika, sababu hiyo ni gari ya DCI wa Buruburu. So mimi kutoka nje nilipatana na askari ameshika safari boot na zimeloa damu. Nikawauliza ako wapi? Juu sasa wote washashuka kwa magari na simuoni. Nika sense ama aliumizwa mguu, labda wamemwacha mahali kwa hospitali. So wakaniambia fanya aje, wacha tuingie kwa nyumba kwanza tujuane. Lakini mimi ninauliza, ai, kwani nini inafanyika? Na unaona ile haraka unatakanga kuambiwa maneno haraka, so unaona they are wasting my time.
Ni kweli.
So tukaingia kwa nyumba, wakajiintroduce. Walikuwa wamejipanga vile watafanya. Kwa hivyo wa mwisho alikuwa yule Madam DCI, Mrs. Katua, na alinishikilia sana, Mungu ambariki mahali alipo.
Amen.
Na DCI Mr. Ngetish. So akasema hiyo njia Karue amepitia, hata sisi tutaipitia. Nikamuuliza njia gani? Akaniambia Karue ametuacha. Nilijipata nimesimama, nikakimbia kwa mlango. Kulikuwa na askari mnene pale Mkisi pale kwa ile mlango. In fact walijaribu kunizuia, ikashindikana. Sijui nguvu ilitoka wapi. Na nikapita, nikapata nimekimbia, nimeanguka chini ya compound na nikazimia. So nilipozimia, huwa naambiwa kulikuwa na duru sana, watu walipiga mayowe. So mimi ni mahali nilijisikia, nilipata kuna containers ziko na ice na mimi mwenyewe nilikuwa nimeloa maji. So nikapelekwa kwa nyumba, wamama wakanisaidia, nikabadilisha nguo, nikaanza kurudisha fahamu. In fact nakumbukaga niliitisha chai, wakaniambia gojea tunakuletea. So
Na ni bado ni wale askari?
Askari, na sasa juu ya ile duru, compound watu wamejaa mpaka majirani.
So ulijipata bado kwako kwa nyumba?
Eh.
Wow.
Sasa pale mimi mahali niliamka nilipata niko kwa compound huko nje.
Yeah. Kule kwenye ulirusha ule
Hapo ndio sasa nilipelekwa kwa nyumba.
Na ulitaka kujua huyu mwenye ulimrusha vile kulienda.
Kwanza ukiona askari mwenye nilipita na yeye. Lakini mimi niliona I was not myself. Ni kama wakati tunafanyaga deliverance, ukiinua huyo mtu unasikia ni watu kama 10.
Ni kweli.
Nakwambia hawangeniweza. Hata walishindwa nimetoa. Saa hiyo hata sikuwa mnene vile. So nikavalishwa nguo na nikauliza sasa ako wapi? So wakaniambia tutaenda mpaka Chiromo moshari, huko ndio ako. Katika hiyo two time anko akaapia. Akaja hata hakuna salamu. Wewe wewe wewe, ninataka kukuuliza aje.
Ni uncle mgani wa side ya mzee ama wa side yako?
Sasa side ya mzee nimekwambia niliolewa na an orphan.
Okay.
So the uncle ndiye alikuwa anasimama kama baba.
Yaelewa sasa.
Akaniuliza, tangu asubuhi ulijua hii maneno na hujachukua hata simu uniarifu? Nikamwambia hata mimi nimeambiwa saa hii. So askari waliingililia wakamwambia kuja polepole mzee. Ile kisanga ilikuwa hapa, kuja polepole. Saa hii ndio tumetoka ku break the news. So hata yeye hakuwa anajua. Uamini hiyo ama uache. Saa hii tunataka amani. So alitulia, akaambiwa tunaenda mochari, unatufuata? Akaambiwa tuandamane mpaka Chiromo. Na tukaenda mpaka Chiromo. Nikapata mahali walikuwa wameweka mwili wa my husband. Hakuwa ameingizwa ndani ya katika zile masanduku ya kuhifadhi maiti. So mimi nakumbuka nilienda nimemkimbililia, nikagundua ubongo ilikuwa nje na alikuwa baridi sana. So ndiposa niliamini he is no more. So huwa ninaambiwa because he was a very aggressive man. Wakati waliingia katika ile nyumba ya huyo mwizi, huyo mwizi huwa he was a carjacker. Huwa inasemekana alikuwa former CID officer. Alikuwa anaitwa Cheruiyot. Watu wengi najua wanakumbuka hiyo kisanga ya I was all over the medias. So Wakati alienda akabisha mlango akasema, sisi ni ofisa wa polisi tunataka kukuona. Yeye ametake cover na wale wengine pia wametake cover. So alimuongelesha kwa dirisha akasema ni sawa, na alimwambia hatuna ubaya. So ukiona ati hapa ni mlango, kuna mlango ingine hapa na huioni.
Ni ukweli.
So kama askari alishika simu na ako na pistol yake hii side. So mkora alimtoka na nyuma akaenda amepasua ubongo. So alimpiga na ile submachine gun. Na wakati wengine walisikia mlio na wako na hizi dogo, walijua huyo mwenzetu hana bunduki kama hiyo.
So hawaku hapo, kumaanisha mzee wako ndo alienda direct.
Walikuwa unasikia wameshaingia ndani ya compound. Wame take cover. So askari I think wanajuanga mlio wa bunduki na ni make gani.
Ni ukweli. Yeah.
So immediately huyo Cheruiyot waliona akirukia kwa fence.
Yeah.
Na walishindwa kumuinda sababu risasi nilikuwa nasikia akitoa nini hivi inatoa risasi sijui mia ngapi.
Yeah.
So immediately waliitisha usaidizi.
Yeah.
Na wakapata sasa nini, wakati waliona ameruka walipata ameanguka hivi na tumbo na ubongo iko nje na ameshika simu na nini yake na bunduki. So nikaamini ni kweli imefanyika na wakachukua mwili. So tukarudi nyumbani, nilipata media zote zimejaa. Na anko aliniita. Aliniita kwanza, akaniambia unaona hapa hakuna mtu wa familia yenu. Mimi kwa hivyo kuanzia saa hii uko mikononi mwangu. Nikamuuliza sasa, si mimi niko na wazazi? Akaniambia hapa unawaona hapa? So sikujua motive ya kuniambia hivyo ni nini. Yule mama aliyekuwa amekuja kabla nipewe ripoti ya kifo cha bwanangu aliniita tena. Akaniambia sasa nikwambie, mimi nimeingia kwa bedroom yako na kuna documents nimetoa. Niko na ID yako, niko na birth certificate ya mtoto. Sababu nilikuwa nimesikia wanazitafuta zikose. Sijui zichomwe zifanye nini. So aliingia.
Na huyu mama ni neighbor?
Ni jirani.
Ni jirani. Lakini ameshakuwa sharp.
Milango ilikuwa imeangaliana hivi.
Ni ukweli.
So akaingia na akatoa document. Mwishowe sasa wale walikuwa waingie watafute chenye walikuwa wanatafuta waliingia.
Yeah.
So nikajua kuna kitu inaendelea. Lakini juu mimi nilikuwa na huzuni, I cared less. Ningeambiwa tu vile bwanangu atarudi uhai, hiyo ndio kitu ilikuwa ya maana by then. Na unajua boma kama kuna msiba watu wanaingiaga every room. Huwezi zuia watu. So kuanzia hapo sasa news, unaona watu wa news washafika. All the medias. Na ananiambia nisiambie wazazi na nini. Already news ikishaenda imeshafika. Na nikaanza kupigiwa simu, tumeona vile kumeendelea, pole, kesho tunakuja. Kwa hivyo hakuna vile ningeweza kuzuilia.
Ni ukweli.
Na hata singeweza sababu mimi ni mtoto nimezaliwa na niko na wazazi. So walikuja hii siku ingine familia yetu na tukaanza sasa ile mipango ya mazishi. Anko pia akakuja. Na ni kama hakufurahia lakini hakutaka kutuonyesha hajafurahia. So wakachaguana kamati ya kuendelea na ile matanga na akajitoa yeye ni chairman. So na sababu ni kujitolea na ni mtu wa boma, so ikaonekana hata kazi ni rahisi. So tuliendelea na mipango. Siku ya mwisho ya matanga hakukuja. So nilimpigia akaniambia tutapatana huko mochari. So asubuhi, sababu askari walikuwa wameshajipanga, jeneza imenunuliwa, mimi nimenunuliwa manguo, mtoto. So tukaenda kwa mochari. Kufika Chiromo, tukiwa hapo nje sasa tunamgojea, sababu lazima sasa muingie na watu wa familia kuidentify mwili nini. Nililetewa court order. Yeye hata hakuwa pia. Nililetewa na wakili, wakili wake.
Ati court order.
Tukaletewa hiyo court order. Na sasa hakukuwa na Jambo lingine isipokuwa sasa mwili ikarudi kwa mochari na sasa familia yetu wanitafutie wakili, ndiposa sasa niende nikaseme, juu niliambiwa mimi ni kahaba, hawajawahi niona, sina hata mtoto wao, na penye ninasema naenda kumzika hana shamba. Kwa hivyo nithibitishe kwenye koti mimi ni nani. Sasa unashangaa hata ni watu umeishi na wao. Unakumbuka pale mwanzo nilikuambia hawa jamii ndio niliachiwa na my husband wakati aliingia college. So they know me. So nilikuwa nauliza sasa hii mambo inaanzianga wapi? Nilisikia kulia, lakini nikaambia Mungu nishikilie tu. Na nilienda nikasema ombi moja. Naomba juu sasa nimeanza safari ya mateso, machozi yangu isionekane machoni mwa wanadamu ama machoni pa watesi wangu, bali machozi yangu inaonekana kwako tu. Kwa hivyo tukarudi tukapata wakili anaitwa Emo Choi. Na ninashukuru Mungu sababu kila mtu ameshiriki jambo lolote katika my life, Mungu humpatia kitu inaitwa divine promotion.
Amen.
Emo Choi saa hii ni senior magistrate Meru Court. So sasa ni kurudi kwa files za askari watoe nani next of kin, ndiposa sasa wakili apate document za kupeleka kotini. Haya, sasa unakuja ile nini sehemu ya pili. Huyu ni maraya hatujawahi muona. Na hiyo jina ndio kila mwanamke huitwa wakati unapotengana na mume wako katika jambo lolote. Sijui hiyo jina kwa nini wanaitanga nini wanawake. It's a very painful word. So wakaenda, luckily alikuwa ameniandika na mtoto kitambulisho changu. Unasikia mimi niliolewa na 19 years. So nilichukulia kitambulisho kwake. So jina ya kitambulisho changu inasoma jina ya my husband. Birth certificate iko. So those documents were enough. Kitu ingine sasa pale wanasema sijui hata pale naenda kumzika. Tulienda katika Ministry of Lands kufanya search na tukapata jina inasema ile land ni ya babu yake. So hata yeye anko mwenye kusema nidhibitishe kwenye naenda kumzika, yeye mwenyewe hana title deed ya hiyo shamba. Kwa hivyo kesi ikakuwa rahisi. Tulikuwa na magistrate alikuwa mzungu anaitwa Philip Lansley na nikashinda ile kesi. Kwa hivyo akaamua in a week's time tufanye ile mazishi na tushirikiane both parties. Lakini mimi sikuwaona. Hata nilipojaribu kupiga simu haikuchukuliwa. Kwa hivyo ikafika sasa siku ile ya mazishi tena. So tukaenda kwenye mochari, tukachukua mwili, tukatoa nje, watu wana view. In fact tuliingia hata na the uncle. Sijui nini iliendelea. Walichukua mwili wakaingiza mochari, wakarudisha tena. So unaona ni kama kutaka kuibua vita, mwanze mvurutano. So nilisema hapana. Si tulikuwa turudi kotini the following day kupeleka ripoti vile mazishi iliendelea. So asubuhi yake tukaenda kotini tena. Philip Lansley akauliza mlifanya mazishi? So lawyer akasema hatukufanya mazishi. The mwenye alishtaki alirudisha mwili kwa mochari na hakupeana sababu. Philip Lansley alikasirika. Akasema nataka kuamurisha kesho mazishi ifanyike na mrudi tena kotini mseme mazishi imefanyika na huyu mama apewe security from OCS Central. Mkifika mahali kunaitwa Karatina, OCS Kiganjo, achukulie security kutoka hapo mpaka kwenye mazishi inafanyika. Mpatie huyu mama security mpaka mazishi ifanyike. So hivyo ndio kuliendelea. So the following day nikapewa security. Mimi nilizika bwanangu side na side kulikuwa ma AK47. Nilikuwa nimelindwa kabisa. Hata choo nilikuwa napelekwa na askari. Kwa hivyo tukatoa mwili. Anko alikuja, alicooperate, tukafika mahali kunaitwa Karatina. Kufika Karatina, kumbe alipiga simu watu wafunike ile kaburi kwamba nimeiba mwili, si ya huyo, huku hakuna mazishi. Lakini sisi hatujui. So kufika tulipata hakuna mahali ya kuzika. Kaburi imefunikwa.
Nikauliza, ni mambo gani haya? OCS akauliza, vijana mtatusaidia sababu ninyi mmefunika, mtusaidie kuchimbua hii kaburi tena. Wakasema hapana. Juu sasa wewe ukiwa mbali, wale watu wako huko nyumbani wanapewa maneno ya uongo ati mimi ndiye nilimpeleka kotini. So walikaa wakaonyeshwa court order na OCS na akawaambia mimi nita make sure mazishi imefanyika sababu koti imeniamri nifanye vile. Kwa hivyo vijana wakaona ai, kwani kunaenda aje? Sasa askari wamefika kutoka Kiganjo, wakaanza kuchimbua ile kaburi. So vijana kuna ilifika mahali wakawasaidia na ceremony ikaanza. Nikaambiwa nichukue mchanga niweke. Kuna dada yake mmoja alichukua mchanga akanipiga nayo macho. Wakasema ukitupa mchanga huko kwa kaburi hata sisi tutupwe huko. Nikaambia Mungu, sikukuja hapa vita, lakini haki yangu imetendeka. Nilikuwa nataka mume wangu alazwe mahali mamake alilala. Kwa hivyo mimi nilifanya hivi. Nikasema nilikupenda sana na hatutapigana na mtu. Na nikaanza kuondoka kuenda zangu. So wakati nilikuwa narudi pale kwenye Range Rover ile ya polisi, Anko alisema, unaona wanajaribu mahali tu kutatoka vita, hakuna mahali kunatoka vita. Akasema na simpigieni huyu mwanadada mama huyu maraya, si wanasema ni maraya huyu maraya, mpigie mayowe tu, mpigieni mayowe. Na wamama waliinua vinywa wakapiga mayowe. Nilijipata nimeshikwa na hamaki ile hasira, nikapata nimeshout. Hiyo duru ni nyinyi mmejipigia. Na wacha nikwambie, watu wasiwe wanacheza na wajane. Wakati Biblia inasema mimi ni mume wa wajane na mimi ni baba wa mayatima, hiyo neno ni kweli. Sababu nikikwambia leo Nyawira, unaona hiyo area, hawa mama wote ni wajane. Wazee walianza kukufa, mmoja anaanguka na pikipiki, mwingine sijui kichwa imefanya nini. Na nikasikia Mungu amenilipishia kwa njia ile mimi mwenyewe sikutarajia. Kwa hivyo tukaanza kurudi. Na nakumbuka tukifika Keno nikaambiwa mi hata sikuwa nasikia njaa. Hiyo kipindi sikuwa nasikia njaa. Tukaingia hapo Kenol. Askari wakasema wacheni tukule kitu. Hii vita imekuwa muda mrefu. At long last, baada ya mwezi mwili kukaa kwa mochari mwezi mzima, at least tumempumzisha, wacheni tu tukule.
So kumaanisha Mam Florence, anko ya anko hakukuja hata kuzika ule mwili.
Alikuweko. Na si unasikia katika ile njia, wakati tumeshika njia tunaenda kuzikana, amepiga simu, mfunike kaburi. Yeye alikuweko. Alikuwa huko. Na si anaambia wamama mpigieni duru. Ako kule kule. Anajaribu kuibua vita, lakini mwenye kuleta vita hakuna. I was so cool, I had inner peace. Na nilikuwa ninasikia hata machozi haiwezi nitoka. Juu ukifanya maagano na Mungu, Mungu huwa anatimiza.
Amen.
Mimi nilikuwa naondoka pale, wanaona tu mtu wako strong. Nikiondoka pale ndio nilikuwa naenda ninalia. Lakini nikiwa mbele ya watu, I used to be very strong.
Amen.
Na hiyo strength inatokanaga tu na Mungu. So tukaingia pale, nikaambiwa tu nikule kitu kidogo, nikakula. Saa hiyo ndio nikasikia machozi ndio inanitoka. Out of sasa ile kuteswa ndio naona sasa tena niko peke yangu. Juu mtoto wangu alichukuliwa na my mom. Alikuwa anauliza sana babake, wakaona sasa huyu na yeye ndiye ataenda kumpea stress. So niliambiwa na kazini yangu, hii ni waini nimekuitishia, hebu gonga kamoja usikie
Stress zimeisha.
usikie hizo stress zimeisha.
Ni kweli.
Hapa utashinda kulia. Na nikasema hebu nisikie ni nini hii, nikaonja. Na nikasikia iko mzuri. Mimi nikapewa kabahasha na askari. Nikaenda home nikalala, nilijisikia asubuhi. Hii asubuhi ingine sasa ndio tulikuwa tunarudi kotini na tukaenda tukasema mazishi ilifanyika. Ilikuwa anko ashtakiwe na contempt of court juu ile time order ilitoka na akarudisha mwili kwa mochari. Nikasema mimi for my peace sitaki kesi. So mambo ikaisha namna hiyo na nikaanza sasa safari yangu ya kuponyesha vidonda vyangu sasa nikiwa peke yangu. So nikaanza process ya kufuata benefit. Nilipewa pesa kidogo sababu hakufanya, unaona alifanya miaka 3.
So nikasema I'll manage whatever I have. Lakini sitaki kusikia mtoto wangu ataja siku moja kuniambia anataka shamba ya kule. So whatever I got, nilienda nikanunua kashamba na huku Kinangop.
Amen.
Na ingine niliwekeza kwa bank. Mpaka mtoto afikishe 18 years, hata hiyo ndio imefanya akamalizia nayo kwa college.
Amen.
So nimeona Mungu na huwa ninapeana hii story, hii testimony, because behind every story, behind every glory, let us start from there. Behind every glory there is a story.
Amen.
Sababu kuna watu wengi sana nimekuwa naongea na wao, wengine tumeomba na wao, lakini hawajui behind Florence kuna mambo mazito alipitia.
Ni kweli.
Nimepatana na waimbaji sababu pia bado mimi ni mwimbaji. Kuna wimbo hii nimeimba, nĩndarega nĩndarega kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini, nĩndarega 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 kũinainagio nĩ tũmaũndũ petty petty, nĩndarega. They don't know behind the news kwa nini niliimba hiyo wimbo. Na it is one way of encouragement, one way of healing.
Yeah.
So ninashukuru sana, nilishikiliwa sana na serikali na ningependa kuwashukuru katika hii platform yako. Johnston Kavulundi, nilikwambia kila mtu amepartake kunifanyia kitu, Mungu humpatiaka divine promotion.
Amen.
Kavulundi nilimpata akiwa commissioner kwa labor, Ministry of Labor. Nikampata amepromotiwa to police, what? Alikuwa nini? Commissioner wa police. I think hata akija kuretire ni mtu tu anakula vizuri mahali alipo. Muhammad Ali alikuwa ameniofa kunipa kazi ya askari. Ni vile tu nilisikia sasa hiyo sio mwito wangu. But they were very supportive na huwa ninashukuru Mungu. So vile watu walikuwa wanaona ninatokelezea kwenye media niko strong. Nilianza kuitwa kwa functions, kuongelesha watu. Ingine sasa watu hulia sana wakisikiza history yangu. Sasa ilikuwa inanipata tumelia sisi wote. Nikasema Mungu, acha tu nijifiche kidogo sababu watu wanaona niko strong, lakini sasa inafika mahali nikiona watu wanalia hata mimi ninajihurumia. So nikaenda underground, ndiposa niliweza kwenda counseling. Mimi mwenyewe nikafanya aje, nikasoma counseling, nikarudi nikaokoka.
Amen.
Niliokoka katika church ilikuwa inaitwa Church for All, Bishop Gigi Mugambi anakuanga USA na alinisaidia sana kwa kusimama kwa wokovu. Na kwa hivyo hapo ndio niliweza kuheal. Huwa ninaambia wale wamama wamepitia mambo kama mimi, hata wazee sababu wako. After 40 days yule mtu ukishamzika, achilia ile roho, sababu kuna watu huota mpaka na roho ya watu waliokufa na unaona haujaweza kupona ile kidonda. So after 40 days enda kwenye mlima, achilia roho ya huyo mtu, sababu wale waliokufa na wale walio hai, hiyo ni mambo mawili tofauti.
Ni ukweli, tofauti.
Jitenganishe na hiyo roho ndiposa uweze kupona. Enda utoe hizo maguo zote, zipeane, change nyumba. Kama mimi nilipewa nyumba 6 months pale pale Harambee Police Line. Nilikaa I think mwezi mmoja, sababu nilikaa ninaona hata wale wamama wako hapo, mtu anaona umesimama na bwanake anafikiria huyu kesho ndiye atakuja kusnatch. So you need to change environment. From there unahitaji kuingiana uhusiano wako sana na Mungu because kwa Mungu huwa ninasema hakuna hasara.
Hapana.
Kwa Mungu hakuna hasara. Yeah, ndio nilikuwa nakwambia ukichukulia maisha serious na wewe itakuchukulia ukiwa serious.
Ni ukweli.
Nilikaa after 8 years in salvation. Sasa ninaweza kusimama mbele ya watu, naweza kuhubiria watu, naweza kuombea watu. Na ikafika after 8 years nilikuwa nauliza Mungu, sasa mimi niliachwa nikiwa mdogo, nikiwa na mtoto mmoja. Hata wengine wananiambianga, wewe Florence, unafikiria aje? Because you are so young na uko na maisha marefu. Mimi si wale watu wa kucheza na wanaume. I'm very serious with God.
Because I have realized God works in the platform of righteousness.
Amen.
So after 8 years nilikutana na pastor. Hakuwa ameoa. Na nikaona ni jamaa ako serious. So nikafikiria wacha tu tuendelee na maisha.
Ni ukweli.
Lakini kumbe ndio nilienda kuingia kwa moto. Mimi nimelipia gharama. Ukiona nikiomba na watu, Mungu akinipa mzigo, ni sababu nimelipia gharama. So ilifika ninaitwa mahali maybe crusade. Ninaambiwa saa moja ikikupata ukiwa nje inakuwa ni vita. So vita ilianza na nikasikia sitastahimili.
Na kidogo nikuulize. So ambapo umeingia kwa another marriage, ulikuwa umesha heal ile ingine?
8 years.
8 years. Wow.
So nilikuwa nimesha heal, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nimekata kauli kuendelea tu vile nilivyo. Lakini kila mwanamke huwa anahitaji watoto, unahitaji boma, na sijui kwa nini wale watu hudumisha boma ndio hupitianga mambo mazito kama haya.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So niliweza kuondoka na nikajipata ninaenda kwa mlima sana sana sana. Na mimi hushangaa sababu mimi nikiombea boma za watu zinasimama. Unapata hao wajane wa wanaume ama wanawake. Watu wakikuja kwangu unapata unaweza kuongelesha watu na mtu anaanza kuona maisha in another way. So nilikuja kujua Mungu ameniita katika huduma ya healing the broken hearted. Na kwa hivyo wakati nimeingia kwenye social media, kwenye tulipatana somewhere, so watu wamekuwa wananiambia tunahitaji hii mambo yako ikiwa ina written kitu, yani tunaweza kujisomea na utupe mawaidha jinsi ya kuovercome machungu kama haya. Maybe ni domestic, you are in a domestic marriage iko na violence. Unaona, how can you be able to overcome that challenge? So nimeweza kuandika kitabu.
Na ulikuwa umenipatia. Wacha kwanza nionyeshe watu before tuanze.
Yes.
Wow, you are very beautiful.
Thank you.
Ndio hii kitabu yake. Wacha tuelezee mambo matatu manne kuhusu hii kitabu. Florence, swali ya kwanza ningetaka kukuuliza. Hii kitabu yako naona umesema Scars of Life.
Scars of Life.
Does it contain your story and then unaitoanisha kila mahali?
Wacha nishukuru Mungu, this is the first platform unashika hiyo kitabu.
Amen, I'm blessed.
Iko very new.
Amen.
Very new. Na inaitwa The Scars of Life. So ile hadithi, hiyo hadithi iko pale kwenye kitabu na nyuma nimeweza kuelezea watu how to pray, how to heal your heart. Nimeweza kuelezea mambo kama hayo, how to handle vitu za kama uko in a domestic, in a violence relationship, how to overcome na sign za kwanza ya kusema wewe hautaweza kutoboa katika hiyo marriage. Yani nimeweza kupea watu mawaidha out of the counselings zile huwa ninapeana, na huwa ninapeana counselings na pia huwa ninaombea watu. Pia Mungu huwa amenipa kipaji chingine. Najua unakijua.
Before tujaingilia hapo, ninajua uko na Mungu amekubariki na vipaji mingi sana. Na pole sana kwa jua, usijali.
We are good.
Mungu atatubariki siku moja tukue mahali penye, but nafurahia sababu we are not Thank you so much.
In fact, you are doing great work.
Before tujaingia, sitaki watu, nataka watu wa get surprise washangae hiyo ingine ni gani. Ko kitabu ndio hiyo umeshaitoa.
Yes.
Nataka uniambie benefit za hii kitabu, like the price and the benefit. Unajua sometimes hatusemangi utoe tu kitabu, unaitoa for the purpose. What are the benefits? Yeah.
Kwanza, benefit ya kwanza, unasikia niko na huduma ya watu ambao wamepitia vidonda vizito katika maisha, be it widows or widowers or even single mothers. That is my ministry. So nikasema hii kitabu tutaiuza kwa 1000 but 300 kuna ka account zinaingia. Kwa hivyo utanipata maybe by December, kuna watu maybe nitakuwa nina zawadi ama ninawalisha out of chenye watu wamecontribute kwa kitabu. So ukinunua hiyo 1K yako, 300 inaenda kusaidia mtu.
Hata before hujasema ya pili, ni wacha ni surprise watazamaji wangu. Nitainunua na 2000 ndio 600 Iende.
600 iende kusaidia mtu mahali.
Mi najua vile unamaanisha. Nilikuanga ninaongojea ati kuna mtu anaweza sema kuna pesa ya kando inaweza kuja kwa the needy because tulipitia acha nikuchekeshe.
Yes.
Tuliishi kuongojea hiyo pesa yenye ninasema kuna ya kando, but watu wengi wamekuwa wezi. Watu wengi wana just come on air kusema ukinipatia pesa fulani, pesa fulani itaenda kwa needy people.
Yes.
You know people wanatoanga.
Yes, watu hutoa.
People hutoa.
Hata hii kitabu ni watu tu wametoa.
Yes.
Yes.
Watu wanatoanga kama hiyo pesa, but ukisema ati iende the other side unapata haifiki. But I trust you, na ndio naambianga watazamaji, nunueni hii kitabu.
Sure.
Kama mimi nitai double deal na nitanunua ikiwa peke yake hivi 2000 ndio 600 iende kwa the needy people. So nyinyi wenye mko hapo mnunulieni kitabu, na nilisema kwa platform yangu sitaiwaletea watu wana fake ama watu wana forge, sababu pia mimi mwenyewe siwezi taka watu waniambie siku ingine, oh Lucy ulitudanganya. Hapana.
Yes.
What is the second benefit, ma'am?
Second benefit, wacha niseme, unaweza pata watu wako mbali. Like sasa watu wako, by the way, hii kitabu nimesapotiwa na watu wa diaspora sana.
Wow.
Na wasalute. Hata wengine siwajui. So mtu tu amenipigia kutoka Europe, mwingine somewhere Indiana, US, na watu wako tofauti. Si utoe tu kitabu ufanye hivi. So nilikuwa nawaambia because now siwezi ferry vitabu zikienda huko, I can send them through my email.
Amen.
So mahali ulipo, bora tu uko na email, kitabu utaipata.
Email. Yeah. Amen.
So na utaweza kusoma. Utaweza kujifanyia counseling through kusoma. Unaposoma una heal, sababu unaambiwa haya mambo na mtu ambaye amepitia. Najua ni watu wengi sana wako na vidonda, watu wanapitia mambo mazito, yet they appear smiling. But ndani si watu wengi wanaweza kuwa na confidence, Lucy, ya kukuja kusema mambo kama hayo ninayasema, sababu unaonaga kama ni kujitoa nguo, watu watakuhurumia sana.
Ni ukweli.
But najua venye tu tunaendelea kuongea hapa, kuna mtu amelia, hiyo mambo imemtoka, anauliza huyu Florence nitampata aje? Maybe hata tuombe, ama maybe tu anipe mawaidha. Kuna mtu tu umesaidia kwa kujitokeza na njia kama hiyo. Kwa hivyo yule ambaye ako mbali anaweza akasoma hiyo kitabu, itamfanyia counseling.
Amen.
Na namba yangu pia iko open. So those are the benefits.
Tutapeana. Hata ninajua handles kunazo penye tunaweza kupata.
Hata handles ziko.
Aki Mungu akubariki.
Amen.
Nimesikia ukiimba. Hebu rudie hiyo wimbo. Nimesikia ukiimba, nimesikia kuna kasauti.
Yes.
Imba.
I really thank God. Sababu Mungu alinipa majukumu mingi sana after the death of my husband. Unasikia hizo vipaji zote. So I love worshiping.
Amen.
Na sijui, I'm a worshiper. Watu wengi wamenijua makanisani. I worship before I preach, before we do any counseling. Mimi huomba, worship sana. Na wakati nina worship, nasikianga nguvu za Mungu zimeshuka. So when I go to record, sijui why nimekuwa nina record nyimbo za zinakaa za sifa. So nimeimba katika YouTube, kuna nimeweka nyimbo tatu, ilhali niko na kanda mzima. Niliweka wimbo ya Baba na Kushukuru. Nikiimba Kiswahili watu wanasikiaga ni Mswahili.
Naelewa, hata ninasikia uangushi.
Wanasikia accent.
Yeah.
Hakuna Kinyeri. Kinyeri hau.
Ai, ka tu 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 na.
So nimeimba hiyo Baba na Kushukuru, nikaimba Tutiragoagoa. Tutiragoagoa ndio ilifanya kwanza nikakaa kama ninajulikana. Hiyo inaenda hivi: Tutiragoagoa ihinda rĩrĩ rĩa mũico, tũtiragonderera Mwathani hamwe na ithuĩ, twĩohete matharaita tũrũĩrĩre thũmbĩ, twĩohete matharaita tũrũĩrĩre thũmbĩ, ndũkagũagũe ndũgacoke thutha, rũmia wĩtĩkio waku ta Jobu na ma nĩũgũtoria.
Amen.
Sasa Peti Peti, sikujua ni wimbo nitatoa na watu wa appreciate namna hiyo. Nilikuwa naangalia juzi nikaona iko na I think 1.4 kitu kama hiyo. Nilitoa 9 months ago and I've not been sharing. Sijakuwa na share. Unaona hii wakati wa corona.
Wa corona, yeah.
Sasa hakuna mahali kwingi unaweza kuenda mahali kuna watu. So nayo inasema nĩndarega Nĩ ndarega kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini, nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega kũinainagio nĩ tũmaũndũ petty petty, nĩ ndarega.
Amen.
Na hiyo ndio wimbo kila mtu anafaa kuwa naimba.
Ni ukweli, kila mtu, iwe uko kwa kiti ile ya kiongozi ama nini, kila mtu.
Kila mtu.
Yeah.
Hata ndio nilikuwa ninafikiria story ya your mom. Nikasema your mom is a very strong woman.
Amen.
She's a very strong woman. Kutishatishwa na mambo kidogo kidogo kama hiyo.
Na hapana.
Let her focus ahead.
Amen.
Eh? Na ninafikiria one of these days ninamtembelea.
Hiyo sasa nataka umtembelee na nikurudishe tena kwa cameras. Watu wajue Mungu anafanyanga.
Na sitakuja peke yangu.
Hapana.
Yes.
Yeah.
Juu lazima wamama wakuwe empowered. Ile mambo inawaleta chini, you be above them.
Amen.
Ite ni uchawi. Ite ni kutukanwa. Ite ni nini? One thing huwa ninasema. Vile ulisikia ukiambiwa ati that lady is ever smart.
Thank you.
That is what I decided.
Amen.
Because watu hukujudge from outward.
Ni ukweli.
And the way you see yourself in the physical, even in the spiritual realm, that is how you are. The second thing, ukipita tu hivi Lucy na mavitambaa hivi, nobody will tell you you are smart.
Hapana.
But wakati nilikalia hapa uliniambia the first thing,
You are very beautiful and smart.
you are very beautiful, you are very smart.
Yeah.
So you feel very good. There is a verse in the Bible that says, a merry heart does good like medicine.
Amen.
But a broken spirit dries the bones. So wakati watu wanapokunenea mambo mazuri, unaweza kupona. So keep yourself smart. Hata Mungu anapenda vitu visafi because cleanliness is nearness to godliness.
Amen.
So kuogopa Mungu, it is the other point. Because you can never serve God and your life remain the same again.
Ni ukweli.
So ukijiita mimi ni mimi, mimi ndiye Florence, na I'll make it. You have to make it in life no matter what.
Amen. Amen.
Wewe usiangalie past yako, angalia mbele, because the society is looking at you. You carry the solution to a lot of millions of people. Like me, huwa ninashangaa this ministry venye tu imekuja. Unasikia simu from UK, US, and those people you must solve their problems either through prayers, either through counseling.
Ni kweli.
That is what we have been called to do.
Amen.
Yes.
Mi nafurahia. Wape nimewaletea kansela mkubwa. Tulikuwa tunaongea story na music. Unaongea music, unatoka kwa counseling.
Yes.
Kumaanisha unapenda counseling.
Sana.
Na no wonder nilikuita juu ya big counseling sana.
Napenda counseling na ninapenda kuombea watu sana. Na when we pray, Mungu huwa ananifunulia mambo zingine.
Amen.
Like even when we start dialoguing, you don't have to tell me a lot of things about you. It just come out of that.
Amen.
Because I have paid that price. Na mimi nimejitoa kutumikia Mungu.
Amen.
Yes.
Wamama, wasichana wenzangu, mnasikia penye Florence alitoka akiwa mdogo 19 years. Wale ambao mnaona watoto wamewachokesha, Florence ndo angekuwa wa kwanza. Alikwanza alirejectiwa na watu wa ile side, hata kupata usaidizi. Lakini watu wanaambianga watu, mtoto ni baraka na usitupe mtoto.
Yes.
Na mamako ndo aliona mtoto ndo atakuja kukuongezea stress, akuchukulia mtoto. Msichana mwenye uko hapo, iwe mzee amekufa, iwe amekukana, lea mtoto wako. Ujue mtoto wako ni nani sahi.
Sure.
Ujui Florence, unamsomesha college na tu hiyo shamba. Hujui ni nani Florence.
Na kila mtoto akizaliwa anakujanga na baraka zake.
Baraka yake. It does not matter. Kama sasa acha nirudishe mbali.
Ehe.
Wale watoto wawili walikuwa wana fight juu ya pencil. Sijui kama hiyo story imekufikia.
Yes, yes.
Huyo mama unaona hata mwenyewe anaongea Kiswahili haieleweki.
Imagine.
But hao watoto walimtoa wapi? Angesema ati wanakaa atupe hao watoto. Na ndio naambianga wa mama, hata acheni kutuma watoto wenyu kwa street waende wauze vitu kama chokora. Leo mtoto wako na shida. Uza hizo nyeni.
Naweza ongea kitu hapo nikukate.
Yeah.
Kuna wamama walipata watoto wazee, niseme tu wazee, the one wazee ina represent wanaume. Huyo mwanaume labda alikupachika mimba na akaondoka. Sasa yule mtoto ukimuona unaonaga kama ndiye sababu ya shida zako. Learn to appreciate that is an angel in your house.
Ni kweli.
So mtoto ni mtoto na wasitupwe kwa barabara. Na ikifikia to that point, walete, tutalea.
Unanifurahishanga sababu every time tulikanga na wewe tukakunywa chai, I saw the spirit of my mom in you. Anaongeleanga hiyo story ya watoto, ukishindwa na mtoto, niletee huyo mtoto. Ndio uliona juzi.
Kwani itatake how long?
Ita take how long kulea? Na mtoto tunasemanga akifika form 4 college, unampeana sasa kwa serikali juu ushamchukulia ati ID. Florence, Umesema we, kwa hivyo watu bado we ni musician.
Yes. Mimi ni gospel minister.
Amen. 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 Amen.
Mimi ni musician. I love worship so much. Kwa hivyo wakitaka nyimbo zangu ziko hapo YouTube, nimeweza kuweka nyimbo tatu na nitaendelea kuweka hata some of my counseling sessions.
Amen.
Maybe tukiomba na watu, kuna baadhi ya vitu nitaendelea kuongeza huko kwenye mtandao, sababu ninaona siku hizi Ninaitwa hapa, naitwa pale, naitwa pale, watu wamepona kupitia hiyo story yangu.
Mtandao.
Kwa hivyo nita activate my YouTube sana.
Itabidi uactivate. Nataka Na sasa nataka uiactivate.
Unani challenge. Yes.
Sababu pia mimi nilisema sahii watu wasinione kama ule Lucy mwenye nilikuwa ninalia. Sahii mimi ndio kwa maana nimefungua yangu na nikasema Ministry of Hope. Na msiongoje ni change, watazamaji.
And you have brought joy to your mom. That is the best thing kwanza nimekupendea.
Thank you so much. Asante.
Yes. Ni watu wengi sana wametamani kuwa na watoto kama wewe.
Asante sana. Ni ukweli, sababu I took the opportunity na mimi nikasema the thing that niko nayo, wacha ni share nani. Na sitaki watu sasa munione kama ule Lucy alikuwa analia ama ule Lucy mwenye alikuwa anafanya karate.
I love that.
Nataka wanione Lucy kama mtu mwenye unaniona unajua life yako inaweza change. Na nilisema nitakuwa nawaletea mtu ametoka chini, God akamuinua juu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mi nafurahia sana. Nimesikia uko na handles kwenye watu wanaweza kutafuta. Na bado if uko free, yani unasikia roho yako inataka, utawapea hadi namba. Tunaweza kupata wapi kwa social handles?
Okay.
Yeah.
Kwa social handles, Facebook ninajiita Flozie Wairimu. Flozie Wairimu ni Flozie Wairimu. Kwenye YouTube niko Florence Wairimu. Florence Wairimu in full. Na pia niko na nambari ya simu. Tunaanza na +254 721 968824.
Mtaziona hapa chini.
Najua programa ataziweka.
Yeah, ataniwekea hapa.
Yes.
Ya, rudia hiyo namba sasa ki Kenya, tunajuanga 07.
Kikenya ni Okay, Kikenya 0721 968824.
Yeah. Hiyo inafikia Mam Florence.
Inafika kwangu.
Mi nafurahia sana. Na nataka usali, kunajua kuna watu uko nao unaweza salimia. Nasemanga show yangu huwezi enda kama hujasalimia watu watatu. Kuna wale wa kwenyu nyumbani naambia ni Nyeri. Unaona watu wa Nyeri venye tuko warembo, hata sisi kwetu ni huko.
Wow.
Na wasiongojee hapa tuangushe hapa kwanza tuna tweng. Wasiongojee Nataka usalimie Hapana, hapana, hapana.
Wow. Sija kuangusha shar, shar, shar. Okay.
You are very digital. Na Nataka usalimie watu wa kwenyu na kikwenyu na sasa hao wengine wenye sasa ni in general, na uwasalimie na still watu watatu wawili uwathank.
Thank God.
Obvious hata wewe ukiwa hapo kama counselor, watu watakusikiliza. Kuna watu wawili ukosangi kusema na appreciate huyu na appreciate huyu. Tuanze na salamu ya kikwenyu.
Ya salamu ya kikwetu. Mũrĩega andũ othe, Mwathani agocwo.
Wakia hiyo kana ni wakia shosho?
Wakia maitũ.
Wakia maitũ.
Wakia wa. Mwakia maitũ, mwakia wa, mwakia cũcũ, mwakia mũrata. Nĩ niĩ Florence Wairimu na nĩ ndĩmwendete mũno. Njĩtirwo gũkũ nĩ kairĩtu gaka ka Ngai, kairĩtu gaka kega ũguo gatũreheire gĩkeno na ithuĩ. Getagwo Lucy Nyawira. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ mũgĩthikĩrĩria, na tũthiĩ na mbere oro ũguo, andũ othe a Nyĩrĩ, andũ othe a Kenya na andũ arĩa othe maraigua rũthiomi rũrũ Kenya na kũraya, diaspora, America, Indiana, wherever. May God bless you so much.
Amen.
Ehe. Njoke ngeithie, reke niĩ ndĩ mũndũ wa andũ aingĩ, rĩu ndiũĩ kana nĩ ngũhũrwo.
Aca.
Niĩ ngũgeithia rĩrĩ, ngeithie my mom, my mom Jemima Njoki, arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sũriũ.
Amen.
Ngeithie my dad, Peter Gathua, Onake arĩ o kũu. Ngeithie my brothers, ndĩ brothers igĩrĩ, ndĩ sisters ithatũ, na arĩa othe tũthomaga nao kanitha. Ngeithie nginya mũhunjia wakwa, kũrĩ hingo ararĩ o haha, Reverend Charles, tũrutaga wĩra hamwe nake. Na niĩ ndĩ mũndũ aini othe, ahunjia othe,
Amen.
na anene othe a thirikari, na makĩria andũ othe manarũgama naniĩ.
Amen.
Ngai amũrathime mũno.
Amen.
Ndigetĩkĩra kũmũgũithia, ndiragũagũa na tũmaũndũ petty petty, tũtigũcoka kũmũinainia.
Amen. Amen. Amen.
God bless you.
Amen. Kwa wale mjasikia alikuwa anasalimia watu wa kwao, ningetaka uappreciate. Kuna watu wawili una appreciatingi. First of all, obvious. Kuna yule above all. Appreciate watu wawili.
Kama nani sasa?
Watu, kuna wale wenye una appreciatingi, kama nilikuwa nimesikia kuna pahali mtu alikuwa amekushikilia. Kuna wale unasemanga hata nikienda kwa kamera, kuna yule nita appreciate.
Oi, kwanza ninajua nasikia Kiswahili. M Ochoi. Kazi uliofanya siwezi kukulipa. Kutafuta file police headquarters.
Amen.
Kutafuta yani ushahidi ya kusema huyu msichana alikuwa ameolewa na huyu. Unaona sikuwa na marriage certificate, but tuliweza kuwin ile kesi. God bless you. You are a senior magistrate now.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Kina Kavurudi, Johnston Kavurudi, Mohamed Ali mahali mlipo, Amos Kimunya.
Amen. Amen.
Hata Mwai Kibaki. May God bless you.
Amen.
So ni wengi, nilipitia mikononi mwa watu wengi, na may God bless all of them.
Amen.
Yes.
Nimefurahia sana. Story ya Mam Florence, kwa wale ambao labda hamjashika vizuri, anataka wale ambao mnafinyililiwa kiundani mjitokeze. Na Florence, unasikia bwana yake alikuwa anafanya as a CID mkubwa sana huku Kenya, na amejitolea na akasema alilaza mume wake pahali pema na Mungu rest in peace. Nimeshukuru sana Mam Florence.
Hata mimi nimeshukuru.
Na Mungu akubariki.
Na hiyo kitabu nangojea hiyo 2K.
Hii lazima hii unipigie simu na ni vile tu siwezi rudi kwa kamera, lakini hii nitaichukua na nitapelekea hata my mom aisome, ndio hata yeye akuwe na courage ya kuandika kitabu yake. Na ukikuja, juu nimesikia unakuja nyumbani na ninakuongojea, utakuja uoneshe mom process ya kuandika kitabu.
I'm coming. I'm coming. Okay.
Kitabu ndio pia yeye aweze kuandika kitabu kama hii, watu wanasoma. Na wale mmejificha huko ndani, jitokezeni. Kujiongea ndio kuheal. Kama Mam Florence angejiongeanga, maybe sahii tungekuwa tunamtafuta, angekuwa huko ushago. Lakini Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Na nimeshukuru sana, hujachukulia for granted. Venye nilikupigia nikakwambia ninataka ukuje.
Oi, my girl, I really value you.
Thank you so much.
Singekuangusha. Unajua hata saa hii mahali ninafaa kuwa, but lazima ningekuja. I have seen your work on YouTube and you are going far.
Asante. Thank you. Amen.
Continue with that spirit.
Amen.
Na watu wa kusupport.
Amen.
Sababu I know it's not easy. Hizo calls zote, hizo airtime, hizo Uber unachukua hapa ukitafuta watu.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
It's not in vain.
Ni ukweli.
Keep up the spirit.
Asante sana. Na najua wewe ninajua wewe Mungu atakubariki na atakuinua.
Amen. Amen.
Na Mam Florence, kuna kitu unasemanga, wacha hata yule mwenye ako na pesa, wacha akuapproach na wacha akufikie na umwambie maneno yenye inafaa. Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni sana watazamaji wangu. Kwa wale mngetaka hii kitabu, Mam Florence amesema amepeana email yako ni? What is your email?
Oh, sorry.
Yeah.
My email is flozie008@gmail.com. Flozie ni F L O Z I E 008 at gmail dot com.
Amen.
Nilikuwa nimesahau. Unajua story zetu na wewe haziwezi.
Azishangi, azishangi. Na zitawekwa hapo kwa screen kwa wale wenye mnangojeanga, itawekwa hapo kwa screen. Na Mungu awabariki sana. Na hii kitabu mumsupport, na nasemanga kwa hii platform siwezi waletea watu wenye wataangusha. Ni hata wewe ukimwona Mungu amemtoa mahali na amemweka akiwa sasa mama mwenye unataka kushinda umejiangalia. Ndio nilikuwa naona siangalii kamera. Nataka nishinde nikikuangalia.
Ma.
Nishinde nikikuangalia nione ni kweli Mungu anafanyanga.
Oh, yeah.
God bless you so much.
Amen.
Before sijafunga my platform, mnaona sahi Mungu amenibariki. Unaona Rosie nachukuliwa na kamera kubwa. Nataka kuthank mtu anaitwa Mr. Waithaka, ako US.
Wow.
Aliangalia kazi.
Those people are so supportive.
They are very supportive. Na nataka kumshukuru. Aliniambia, "Lucy, naona you are trying hard. Naona ni simu tu unatumia." Kuna siku nilichukuanga huko Yeah, nilichukuanga kesi ya yetu.
Ni roho juu.
Nilikuwa nachukua watu miguu. Aliniambia, "Nimeona vile una struggle na simu. Let me do this. I want to support that ministry."
Amen.
Alinirushia pesa. Akaniambia uende ununue kamera. And I got my camera Na hii kamera unaona ni kamera yangu.
May God bless him.
Na namshukuru sana Mr.
May God bless him and even his generations will be blessed.
Waithaka. Amen. Amen.
Amen.
Hii kamera ni yangu, nishaichukulia hata insurance na iko na hadi warranty. Na God bless.
Amen.
Naye Solomon Ng'ang'a, Mungu ambariki, alinipatia one of our cameraman mwenye sasa tuna work na yeye through camera.
That's good.
Anaitwa Mr. Ng'ang'a, ni yako behind the camera, ni anafanya hii kazi yote.
Solo.
Solo, Mungu akubariki Solo, mnamwitanga Solo.
Tunamuitanga Solo.
So alinipatia cameraman mwenye tutakuwa tunafanya na yeye throughout.
That's great.
So that will be my cameraman na God am bless sana.
Amen.
Cameraman uko utajua vile utawawekea hiyo siku ingine, huwezi shinda ukikuja hapa Behind the camera.
Behind the cameras.
God akubless sana. Na kanisa yetu unaona tuko Deliverance Church. These people love us so much. Walinipatia platform, ndio unaona wamenipatia mahali sita struggle. Nimewapa, wamenipatia ka ground.
They are so welcoming, yeah.
Yeah, wamenipatia ka ground nikuwe nachukulia watu. So Deliverance Church, Bishop Jimmy, na kuthank sana, Mungu akubariki. At least nasikia niko safe nikiwa hapa na vitu zangu. Si hai hata niko kanisa, hata nasikia Yeah, the presence of God iko all over.
Presence. Hallelujah.
Na still ni thank my mom. Amekuwa very supportive kwa hii ministry. Ni yeye hata na sometimes ananilipianga Uber. So ningetaka mimi najiongeanga kwa wale ambao mnaona nafanya kazi safi, ni supportini kwa hii ministry. Already nimeshapata kamera. Naweza taka hata kupata vitu zingine mingi. So mi napeananga namba yangu, wenye mnaweza taka kunisupport tu niendeleze. Unajua still nalipa mtu wa kamera, still nalipa Uber juu niko Kasarani, natoka Thika, naweka tu mafuta ninakuja.
Nalipa Uber.
So ukitaka kunisupport, natumianga hata airtime by the way.
You use airtime.
Hata hii nini, hii simu kuweka some things ina need tu bado support. So kwa wale ungesikia mnataka kunisupport kama Mr. Waithaka, na Mungu akubariki, ni alinunulia hii kamera. Mungu akubariki na akubariki sana. Namba yangu ni 0768 486 927. Mtaiona hapo, na nawaambianga fanyia mtu kitu kizuri, sababu unaona hata kazi yenye ninafanya ni kazi safi.
It's a ministry.
Na it is a ministry. Na Mungu awabariki sana. And remember, this is Lucy Nyawira, Ministry of Hope. Na ndio uone si fake, ndio naona nimejitambulisha na shati na still my ID. Na Mungu awabariki sana. Remember to subscribe, you share, you like and you click the notification bell, and may God bless you. Thank you so much.
Shalom.
Shalom.